Lakini vile vile hivi karibuni benki ya CRDB imeanzisha huduma za mikopo na akaunti za Kiislamu, kwa maana waumini wote wa jamii ya Kiislamu tunayo huduma ya Albalak. Kwa hiyo watu walioko mkoa wa Geita hapa ambao walikuwemo pia kwenye mkutano huu wenye jamii ya Kiislamu, wenye imani ya Kiislamu, wameweza kujua kuhusu mikopo ya Albalak na akaunti za Albalak zinazohusiana, ambazo hazihusiani na mambo yenye riba. Mikopo hiyo inakuwa haina riba wala akaunti hazina riba. Lakini mikopo kwa malikia wetu, mikopo kwa wazabuni. Wengi walikuwa wajui kama mzabuni unaweza kupewa mkopo bila kuwa na nyumba, wanajua lazima uwe na nyumba. Kwa hiyo ni fursa pia ambayo tumeonyesha kwamba kama we ni mzabuni huko GGM, huko TARURA, huko TANROADS, huko idara mbalimbali unafanya kazi kule, basi tunakupa mikopo bila kuwa na dhamana yoyote ile. Kuhusu swala la kushusha riba hususan kwenye mikopo ya kilimo na mifugo, nikiongelea kwa kanda hii inayoihudumia ya magharibi ambapo nimepita maeneo mbalimbali na kwa wateja mbalimbali mkoa wa Shinyanga, Geita, Kigoma pamoja na Tabora. Wakulima wengi wamelipokea vizuri sana na wengi kwanza wamefurahishwa kwa sababu kushusha riba kutoka asilimia 20 mpaka asilimia 9 ni swala ambalo ni kubwa sana na haijawahi kutokea katika taasisi za fedha. Kwa hiyo wengi wamelipokea vizuri na mpaka sasa ninavyoongea maombi ya mikopo ya kilimo yako mengi sana mezani kwenye madawati yetu. Tunapambana kuyatoa na kuhakikisha wakulima wote na wafugaji na wadau wote walio kwenye mnyororo wa kilimo wanaweza kupata mikopo hiyo kwa wakati. Kwa hiyo mapokeo yako vizuri sana na ni nchi nzima niseme, hata kanda zingine tunaowasiliana nao wanasema mapokeo ni makubwa sana na wakulima wameamua sasa kuhamia CRDB, na sisi tuko tayari kuwasikiliza na tunasema tunawapa wanachostahili, na ndivyo hivyo tumewapa riba hiyo ya asilimia 9. Kwa hiyo hizo ni fursa tumewasogezea, lakini shughuli ishu za bima, masuala ya bima pia tumeyaongelea sana hapa. Watu wengi na hususan wa Tanzania bado elimu ya bima iko chini. Kwa hiyo kupitia semina hii tumewapa elimu juu ya bima, bima za vyombo vyao vya moto, bima za biashara zao, mizigo iliyoko safarini, bima za nyumba, bima za maisha. Watu wengi walikuwa hawajui kuna fursa hii ya bima ambayo tunamshauri kila mteja aweze kukata bima.
Kwanza nawapongeza benki ya CRDB kwa kuona umuhimu wa kukutana na wadau wake, lakini pia kuweza kutoa mafunzo au semina ambayo mwisho wa siku itakuwa na manufaa sio tu kwao, lakini pia kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo ameniambia nitoe pongezi za dhati kabisa kwa benki ya CRDB. Lakini taasisi za kifedha, huu ndio wajibu wao, pamoja na kwamba wana majukumu ya kutuhifadhia fedha, kutoa mikopo na mengineyo, lakini wana wajibu mkubwa sana wa kufanya semina na mafunzo mbalimbali kwa wafanyabiashara ili kuwarahisishia ufanyaji kazi wao, lakini pia na wenyewe kuvutia wateja. Bila semina, bila mafunzo, nadhani kunakuwa kuna wakati mgumu sana wa kupata wateja. Kwa na mimi binafsi niwapongeze katika hatua hiyo. Lakini nimeona CRDB wameanza kuvutia watu wa maeneo mbalimbali. Mwanzoni ilikuwa ni wafanyakazi, lakini na wafanyabiashara pekee. Lakini kwa sasa naona wameingia kwenye sekta ya madini, wameingia kwenye sekta ya kilimo, wanagusa wavuvi, wanagusa wafugaji. Haya ni makundi muhimu sana hasa katika wilaya yetu ya Geita, ukiwa na lengo la kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Sisi TCCIA tunatarajia kuwa na mafunzo ya wafanyabiashara mwezi wa 5. Haya mafunzo yataratibiwa na shirika kutoka nje la Kijerumani ambayo inaitwa GIZ. Tunafahamu kwamba sisi Watanzania wengi uwezo wa kuandaa makabrasha ambayo tunayapeleka kwenye makampuni makubwa kuomba tenda. Tenda sawa imetangazwa, lakini je, vile vigezo vinavyotakiwa kwenye tenda tunavifahamu? Na kama tunavifahamu, je, tunafanya sahihi? Changamoto kubwa kwenye mikataba hii ya makampuni makubwa ni utaratibu wa kiusalama. Sisi huku mtaani tunafanya biashara kama kawaida, yaani unaamka asubuhi, unafungua duka lako, Lakini taratibu za kiusalama tuzingatie. Kwenye haya mafunzo tutafundishwa namna bora ya kuandaa makabrasha yako kuyapeleka kwenye tenda ambayo umeomba, ikiwemo na taratibu za kiusalama. Kwa maana ya kwamba CRDB wamejipanga katika maelekezo yaliokuwa yametolewa na Mheshimiwa Rais kupunguza viwango vya riba katika mabenki. Wao wamekuwa ni benki ya kwanza kupunguza kiwango cha riba hasa katika eneo la kilimo. Mikopo ya kilimo tumeambiwa leo kwamba ilikuwa ni asilimia 20, lakini sasa hivi ni asilimia 9. Hicho ni kiwango kikubwa na hiyo ni milestone kubwa hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Na maeneo mengi wakulima wanahangaika, na tumesikia humo ndani wanahangaika, wanataka kulima mazao yana masoko, kwa mfano kusupply kule mgodini GGM. Wengi wamelalamikia uwezo ni mdogo wa kuzalisha. Kwa hiyo kupitia fursa ya asilimia 9 ya mkopo kwa kilimo, naamini wale wakulima ambao wanalima mboga mboga, matunda na bidhaa zingine watapata uwezo wa kusupply.